Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu bilhuda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna ma ba'd. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala ba'da a'udhu billahi minash shaitani rajim. Waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitnatan atasbirun wa kana rabbuka basira. Wa qala ta'ala wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ithmi wal udwan. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Tumshukuru Allahu jalla jalaluhu ambaye ametuwezesha tukutane kwa ajili ya ibada ya Jumaa. Na leo ni siku tukufu katika mwezi mtukufu wa Shaaban. Tuko katika kumaliza mwezi wa Shaaban. Baada ya wiki moja tutaingia katika mwezi wa Ramadhan, na kama tulivyoelezewa kwamba Shaaban ni mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokea amali za waja. Amali ambazo kwamba umezifanya kwa mwaka mzima zinapelekwa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika mwezi wa Shaaban. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, napenda mimi Mwenyezi Mungu akionyeshwa amali zangu, amali ya mwisho aione niwe nimefunga. Kwa hivyo kama Muislamu katika mwezi wa Shaaban, Mtume anatuhimiza sana tushikamane na ibada ya saumu za sunna. Na akasema dhaka shahrun yaghfalu nnasu anhu, ni mwezi ambao kwamba watu wengi wanaghafilika, wanausahau sana. Kwa hivyo ni kujitayarisha katika mwezi wa Ramadhani, kuingia katika Ramadhani. Vipi tutaukabili mwezi wa Ramadhani? Tunaacha mambo mengi nyuma na tunaingia katika mwezi ambao kwamba ni tunasema ni kufunga. Na kufunga si kufunga chakula peke yake, bali tunafunga na baadhi ya tabia zetu ambazo kwamba tumezoea kuketi nazo. Na Uislamu ulikuja kubadilisha watu tabia, kubadilisha maisha ya watu. Uislamu umekuja kubadilisha namna watu wanavyoamiliana, wanaketi pamoja. Wakati wa ujahilia, yani kabla ya kuja Mtume sallallahu alayhi wasallam, kabla hajapewa utume, ukiangalia maisha waliokuwa wanaishi ni maisha ambayo kwamba tunasema ni ujahilia. Ndio ikaitwa ni zama za ujahilia, zama za ujinga. Watu walikuwa wanaishi kijinga, watu walikuwa wakiishi mtu akimdharau mtoto wa kike, tajiri ndio alikuwa ni mwenye kusema, hata akikosea maadamu ni tajiri, yeye ndio iko kwa haki. Lakini Uislamu ulipokuja ukaondoa mambo haya yote na watu wakabadilika. Kuna watu kabla ya Uislamu waliua watoto wao, binti zao, watoto wao wa kike. Ilikuwa mtu akizaa mtoto wa kike ni aibu kubwa sana katika jamii. Sasa mtu kabla watu hawajajua kwamba amezaa mtoto wa kike, anamzika yule mtoto akiwa hai kwa kuogopa aibu, kama wanavyofanya baadhi ya watu hivi sasa. Utakuta mtu anazini na msichana, anampa mimba, alafu anaona aibu. Watu watajua, msichana mwenyewe anaona aibu, mwenye kuweka mimba ana aibu. Watu watasema nimezini, watajua nimezini. Sasa wanaficha ile aibu yao ndani ya nikah. Lakini tunasahau kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anajua kila kitu. Wewe unaogopa aibu za watu, lakini unasahau kuna Mungu. Unatumia shortcut kufika katika ile halali yako. Kwa hivyo Kabla ya Uislamu watu walikuwa na tabia nyingi tofauti tofauti, na Uislamu ukaja ukabadilisha zile tabia zao. Na tunapoingia katika mwezi wa Ramadhan, vile vile kuna tabia ambazo kwamba yafaa tuziwache, zingine ni mbaya, yafaa tuziwache kwa umri wetu wote, na zingine ni tunaruhusiwa kufanya wakati wa kula peke yake. Ikiingia Ramadhan tunaachana na mambo hayo. Kwa hivyo tukiingia katika Ramadhan tutasoma Hadithul Qudsi, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Nabii Allah Musa alayhi salam, na ndani yake kuna mafunzo mengi, baadhi ya tabia ambazo kwamba sisi tunazo kama Waislamu katika jamii zetu, na tabia hizo yafaa tuziache. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia Musa alayhi salam, ya Musa, ihfadh wasiyati laka bi arba'ati ashya, hifadhi wasia wangu kwako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampa wasia Musa, anamwambia hifadhi maneno haya manne. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa, madumta la tara dhunubaka tughfar fala tashtagil bi'uyubi ghairik, maadamu wewe unajua kwamba madhambi yako hayajasamehewa, basi usishughulike na aibu za mwenzako. Sisi sote tumeketi hapa ni Waislamu na kila mtu ana madhambi yake, hakuna mtu msafi. Kila mtu ana dhambi ambayo kwamba anajua mimi nilifanya, na hakuna kati yetu ambaye kwamba ana hakika kwamba Mwenyezi Mungu alimsamehe ile dhambi. Kwa Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unajua kwamba Mwenyezi Mungu hajakusamehe, usianze kushughulika na aibu za watu wengine, usianze kumnyoshea kidole mwenzako. Wewe ulizini, ukazaa mwanaharamu, lakini unamuita mwenzako mzinifu. Wewe ulikuwa mlevi, mashallah, Mwenyezi Mungu akakuongoza, umeongoka, sasa unaanza kunyoshea vidole walevi wenzako, walevi ambao kwamba uliwaacha. Unamuita mtu mrongo, na labda wewe mwenyewe una unafiki ndani yako. Kama unajua Mwenyezi Mungu hajakusamehe madhambi yako, basi usimnyoshee kidole mwenzako, usishughulike na aibu za mtu. Na Mtume sallallahu anatuambia kwamba unapotaka kutaja aibu ya mwenzako, basi kumbuka kwanza wewe una aibu, una aibu zako wewe mwenyewe. Kabla hujataja ile aibu ya mwenzako, kumbuka wewe kuwa una aibu zako ambazo kwamba zingine Mwenyezi Mungu amezistiri, hajaziweka kwa watu. Kwa hivyo tabia hii si tabia ya Kiislamu. Utakuta labda watu kadhaa wameketi katika kikao na Mtume sallallahu anatuambia kikao chochote ambacho kwamba watakaa watu wasimtaje Mwenyezi Mungu ndani yake, basi ni kikao cha hasara, watajutia siku ya Kiyama kukaa kikao kile. Utakuta watu wanakaa, Waislamu kadhaa wameketi wanamzungumzia mtu, wanazungumzia aibu za mtu fulani, huwa anafanya akifanya akifanya. Aibu za mtu zizungumzie wakati unataka kumrekebisha. Ndugu yako ni mlevi, ana ulevi, amezoea kunywa tembo, keti umzungumzie vile utamsaidia wachane na ile tembo. Ndugu yako anaketi idle, hana kazi, usikae tu ukamsema oh, anapenda kuketi, uswahili mwingi. Keti uzungumze jinsi utakavyomsaidia wache kukaa idle. Kwa hivyo wasia ya pili, Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, madumta la tara kunuzi kad nafadat fala taghtam bisababi rizqi. Ikiwa unajua ewe Musa, unaona kwamba hazina yangu Mwenyezi Mungu, banki ya Mwenyezi Mungu haishi, basi usipatwe na ghamu. Ghamu ni kitu kama stress, depression, kwa sababu ya riziki yako. Kama unajua kwa Mwenyezi Mungu hafilisiki, Mwenyezi Mungu hawi maskini, kukosa isikupe depression. Na leo katika dunia kitu ambacho kwamba kinaua watu wengi ni depression. Watu hawamjui Mungu. Kidogo unafutwa kazi unaanza kukonda.
Na si kwamba huli, unakula, lakini umejiwekelea mawazo ambayo kwamba ni kana kwamba katika dunia hakuna Mungu. So Musa anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa unajua Mwenyezi Mungu hafilisiki, wewe kukosa kazi ama kupatwa na jambo lolote ambalo kwamba litakurudisha nyuma kidogo, isikupe stress, isikupe dhiki. Na saa zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huwa anakupa ni mtihani, akuangalia tashkur am takfur, utarudi kwake ama utakufuru. Wa idha habba Allahu qauman ibtalahum, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapompenda mtu huwa anamletea mitihani ndani ya maisha yake, anakuletea misukosuko. So ukifeli na labda mbele hapo ndo Mwenyezi Mungu anafungua mambo yako ukiwa na subra. Kwa hivyo wasia wa tatu Mwenyezi Mungu anamwambia Musa alayhi salam, ma dumta la tara zawala mulki fala tarju ahadan ghairi. Ma dumta la tara zawala mulki fala tarju ahadan ghairi. Ikiwa unajua kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ufalme wake hauishi. Kwa Mungu hakuna kura. Leo tuko na Ruto, baada ya miaka 5 tutakuwa hatuna Ruto. Leo tuko na ma MCA, ma MPs, labda baada ya miaka 5 tutakuwa si wao ni wengine. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yeye tangu tuumbwe mpaka wa leo, na haibadiliki mpaka baada ya leo. Kwa hivyo ikiwa unajua hivi, basi usitarajie kuwa kuna yeyote ambaye kwamba atakuokoa isipokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho na aina, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Musa alayhi salam, ma dumta la tara shaytana mayitan fala ta'man makrah. Ikiwa unajua kuwa sheitani hafi, basi usiketi ukajisalimisha na vitimbi vya sheitani. Ibilisi atakufuata tu, na sisi sote tunajua Ibilisi hafi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpea go ahead na kumwambia kwamba utaishi katika dunia mpaka dunia ikwishe. So usitarajie kuna siku utaletewa ripoti Ibilisi alikufa jana. Hafi. Kwa hivyo usiketi ukadhani maisha yatakuwa sawa sawa tu. Ibilisi atakuletea misukosuko ndani yako, atakuletea hili na lile, kujaribu kukutoa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Atakuletea mtu anakutukana bure tu ili aone utafanyaje. Na mmoja katika watu wema, wakati mmoja alipitana na mtu, alikuwa mwema, mtu ameshikamana na ibada. So Ibilisi akataka kumchezea, wakakosana na mtu yule, mtu akataka kama kumdharau, kumuonyesha wewe si kitu yoyote. So yule mja mwema yule akamwambia, unaniambia nini? Unataka kunionyesha nini dhulma? Mimi nimefanya. Akaanza kutaja yale mema yake. Alipomaliza yule bwana akacheka, akamwambia, nimekupata, mimi ni Ibilisi. Na wakati huo Ibilisi walikuwa wanamuona. Mimi ni Ibilisi, nilikuwa nataka tu utaje ile mema yako mazuri umefanya yapomoke. Katika Uislamu sisi tunaambiwa unapotenda wema usiwatangazie watu mema yako. Ukitangaza ile mema yako inapomoka, inafutwa yote, inaondoshwa. Kwa hivyo Ibilisi atakuja na vitimbi kama hivi kukuchokora ili uzungumze, utaje mema yako yaharibike. Kwa hivyo hayo ndo wasia ambao kwamba Mwenyezi Mungu alimuhusia Nabii Allah Musa alayhi salam, na sisi kama Waislamu ni mambo ambayo kwamba anaambiwa Musa na sisi pia tushikamane nayo. Na kama tulivyosema, Uislamu umekuja kubadilisha watu, na sisi kama Waislamu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametupia jukumu la kujaribu kubadilisha watu bil hikma wal mau'izati alhasana, kwa njia nzuri. Unapotaka kumbadilisha mtu, umbadilishe kwa njia ambayo kwamba ni nzuri. Usitumie nguvu, usimtukane mtu kwa sababu ya maasi ambayo kwamba anayafanya. Mtume anatufunza, unapomwona mwenzako amepotea, mwambie Mwenyezi Mungu hadaka Allah, Mwenyezi Mungu akuongoze, Mwenyezi Mungu akuonyeshe njia ya sawa. Kwa hivyo watu wamegawanyika. Tukimalizia, katika sampuli nne. Utakutana na watu katika jamii sampuli nne. Kuna salihun linafsi, kuna mtu ambaye kwamba yeye ni mwema peke yake, yani wema wake yeye anafanya kivyake, akija kuswali ni yeye peke yake, hamuulizi mtu mwingine. Akitoa mazaka yake, maswadaka yake ni yeye peke yake, haulizani na mtu mwingine. Na huu unaambiwa ni kama mfano wa ule Mtume sallallahu aliyopiga, ni kama watu wanasafiri katika safina, katika jahazi. Kuna tabaka ya juu na ya chini, jahazi ya gorofa, meli ambayo kwamba ina gorofa. Watu ambao kwamba wako ile chini underground, wakasikia kiu, wanataka maji, wanahitaji maji, wakaanza kuitoboa ile meli kwa chini. Hawa ambao kwamba wako juu, tabaka ya juu, wakasikia wale wa chini wanatoboa maji, wanaitoboa ile meli wakitaka maji. Sababu Mtume sallam anasema kwamba ikiwa wale watu wa juu watanyamaza, basi wote wataangamia, ile meli itazama na wakufe wote. Ikiwa hawatowazuia wale kuitoboa ile meli, watakufa wote. Sasa ndo mfano wa mtu ambaye kwamba yeye anakuja kuswali, hamwambii mwenzake. Unakuja kuswali, mke wako aswali. Unakuja kuswali, watoto wako waswali. Unakuja kuswali, mzazi wako aswali. Ni hasara kwako. Wewe kama Muislamu umepewa jukumu swali, na ibda binafsika fanha an ghayya. Anza na nafsi yako, jitengeze. Ukishatengea, rudi katika familia yako. Wafundishe familia yako, wajulize familia yako swala ni nini, wapate kuswali. Ukishamalizana ndo ruka nje. Lakini sisi kuna baadhi ya watu ambao kama wanatumia shortcut. Kwa umeanza kuswali wewe, alafu unasikia hii hadithi kwamba Mtume anasema tuamrishane mema tukatazane maovu. Unaanza na watu wa mbali. Kwako kunauzwa pombe, unaangalia mzinifu ambaye kwamba anaishi namba moja. Binti yako anazini, anapata mimba, anatoa mimba, lakini unawapoint wengine kwamba ule mzinifu, ule mlevi, na kwako hujamaliza. Unaruka ile step ya dawa. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam kabla hajaambiwa waambie watu wamwabudu Mungu mmoja, aliandaliwa yeye mwenyewe kwanza. Alikuwa anapelekwa kwenye gharu Hira, pango la Hira, anafunzwa na Jibril alayhi salam Uislamu. Baada ya kumalizwa yeye akaambiwa waamur ahlak, rudi kwa familia yako, anza na familia yako kwanza, wafikishie Uislamu. Baada ya familia akapanuka akapanuka, ndo mpaka leo sisi ni Waislamu. Lakini Mtume hakuruka hata step moja, hakuanza kuwanyoshea vidole wa mbali na kwake kunaharibika. Huyu ni mtu wa kwanza, salihun li nafsihi. Kisha mtu wa pili tunaambiwa salihun li nafsihi wa muslihun li ghairihi, Muislamu ambaye kwamba ni mwema na anawaamrisha watu wengine wema. Mtu wa tatu tunaambiwa ni fasikun li nafsihi, mtu ambaye kwamba yeye ni fasik, muovu, mtu anafanya madhambi lakini yeye mwenyewe peke yake, hana mtu anamfuata. Akienda ulevini ni yeye, akizini ni yeye peke yake, akiiba ni yeye peke yake. Na mtu wa mwisho ni fasikun li nafsihi wa mufsidun li ghairihi, yeye mwenyewe ni fasik, ni muovu na anakusanya wenzake, anakampenia wenzake wafanye yale madhambi. Hakubali kwenda kulewa peke yake mpaka achukue na rafiki mmoja, wawili, watatu. Hawezi enda akaiba peke yake mpaka atafute mtu mwingine. Na huyu ni mtu muovu. Na Mtume sallam anatuambia kwamba man sanna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha, mtu yote ambaye kwamba ataweka mwenendo mzuri katika watu, ukaanzisha kitu kizuri na watu wakafuata, falahu ajruha wa ajru man amila biha, utakuwa unalipwa ujira wa kufanya kile kitendo, na mtu yeyote ambaye kwamba atakufuata unalipwa bado. Wa man sanna sunnatan sayyi'a, na mtu yeyote ambaye kwamba ataweka mwenendo mbaya kwa watu, Wewe ndio umeanzisha hiki kitendo kibaya katikati ya watu, falahu wizruha. Mtume sallam anasema madhambi utapata, na mtu yote ambaye kwamba atafanya ile dhambi ambayo kwamba ulianzisha bado unaongezewa madhambi. Ndio hatari ya watu kuzungumza, kutochunga ndimi zao. Ya mtu unatoka unaanza kuincite watu, mtu fulani shoga. Ukishatoka hapo unaenda kwa mwingine, unajua jamaa fulani shoga, ili watu tu wamchukie, na ni urongo, labda ni urongo. Msichana fulani mzinifu, labda ulienda na njia zako kuomba vitu vyako ukanyimwa, sasa ni kumharibia jina. Utoke msikitini uende msalaba wapi, msichana fulani bakuli, wachana na yeye. So Mtume sallam tabia kama hii anatukataza, na si Uislamu, hasa tunapoingia katika mwezi wa Ramadhan. Tabia ya kuzungusha maneno, toa maneno hapa ukipeleka hapa ya urongo kwanza. Wakati wa Mtume sallam kuna watu walimsingizia Aisha radhiallahu anha kwamba ni mzinifu. Walitoka Mtume sallam na jeshi yake wakaenda vitani. Walipomaliza ile vita wameshinda. Aisha alikuwa ni msichana nyama ndogo, alikuwa mdogo mdogo, lightweight. So alikuwa ametengewa kipando chake, farasi na iko na nini yake, anapanda akienda. Wakati watu wanatoka kwenye vita, Aisha alitoka kujisaidia kidogo, na yule ambaye kwamba anambeba na ile farasi huwa amwangalia Aisha kwa ile malezi mazuri Mtume sallam alivyowalea. So anajua Aisha yuko kwenye kile kipando. Watu wakitoka na yeye akatoka. Kumbe Aisha ametoka kujisaidia. Aliporudi Aisha watu washakwenda. Sasa kuna mnafiki mmoja alibaki nyuma. Akitoka anamuona Aisha peke yake amesimama. Akajua basi nimempata huyu Aisha. Tabia yake ilikuwa kama tabia za baadhi ya watu wetu ambao kwamba hutafuta tu nafasi kitu kidogo wakaeneza fitna katika jamii ili watu tu wakosane. Akatoka kaanza kuambia Waislamu, wewe unajua Aisha alikuwa na mtu fulani wamejificha huko nyuma wanazini, na ni mke wa Mtume swalla sallam, unamsingizia kitu kama hiki. Mpaka ile habari ikamfikia Mtume swalla sallam. Kwa watu wanazungumza nje kwamba mke wako ni mzinifu, alingojea watu watoke kwa vita akabaki nyuma na mtu ili wazini. So Mtume alimkasirikia Aisha na akawa hazungumzi na Aisha mpaka mwisho. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akateremsha aya kwamba maneno yanayozungumzwa ni urongo, na waliofanya kitendo kama hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawalani na wataadhibiwa adhabu kali. Innal ladhina yuhibbuna an tashia alfahisha fil ladhina amanu, wale ambao kwamba wanapenda kueneza maneno machafu kwa watu ambao kwamba ni waumini wataadhibiwa adhabu kali. So wale walichukuliwa ambao kwamba walikuwa wanazungusha yale maneno na wakapigwa hadi ya kusingizia. Hadi ya kusingizia ni viboko 80 wakati tunaongozwa na hukumu ya Kiislamu. Sasa leo hakuna hukumu ya Kiislamu, wewe unazunguka kueneza habari za urongo ambazo kwamba haziko kwa Waislamu kati ya watu, ili watu wakosane. Nani atakupiga kiboko viboko 80? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio utakuta watu wenye tabia kama hizi, waangalie maisha yao. Siku zote mtu ana wasiwasi, iko mbio za kutafuta riziki, hapumziki, hana muda wa kukaa kustarehe. Kile ambacho kwamba anapata hawezi akastarehe, na akipata hivi imeisha. Ukimwangalia kwenye uso ni mtu anakaa wasiwasi wakati wote. Adhabu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu anamwadhibu katika dunia. Kisha hii ni kama mtu ambaye kwamba anakula wakfu, mali ya wakfu, huwa inamwathiri yeye na kuathiri kizazi chake. Watu wa kuzunguka na fitna kati ya watu, katikati ya watu. Mtu fulani anafanya miradi ya ushoga ati kwa sababu alikuwa miaka 10 iliyopita akifanya mradi huo, alifanya bila kujua, akaelezewa na akakubali, akawacha.
Sasa amepata mradi mwingine mzuri, wewe bado unaleta ile kesi ya miaka 10 ambayo kwamba ilipita na unazungusha ndani ya Waislamu. Ndio si hatuwezi kukupiga viboko 80, lakini Mungu atakuchapa. Atakuchapa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na tutaona na macho. Allahumma arina fihi qudratak. Mwenyezi Mungu tuonyeshe nguvu zako kwake. Kwa hivyo usizungumze kitu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia habari yote ukipata fatabayanu, tathabatu. Ukiletewa maneno yote jaribu kutafuta ukweli, evidence, ushahidi kabla hujaeneza kwa mtu wa pili. Wakafa bil mar'i ithman an yuhadditha bikulli ma sami'a. Mtume anasema kwamba Muislamu yamtosha kumpata madhambi kwa sababu ya kuzungusha kila ambacho kwamba anasikia. Wewe kila ukisikia kitu unazungusha tu mpaka uambiane. Hujathubutisha ni ukweli ni urongo, hujauliza, unazungusha tu maneno. Si tabia za Kiislamu. Tunaingia katika Ramadhani na mwisho nikimalizia, tumefungua ofisi hapa katika msikiti ambayo kwamba inashughulikia haswa vijana. Ni ofisi ya afya, mambo ya afya hasa kwa vijana wa Kiislamu. Na ofisi hii inashughulika na mambo matatu. Jambo la kwanza, wanasema ni prevention, kuzuia vijana wa Kiislamu kutopatwa na maradhi ambayo kwamba ni sugu kama TB, AIDS, kansa, vitu kama hivyo. Tujizuie, na ni Uislamu pia kujizuia kabla kupatwa na kitu. Jambo la pili, wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewapa mtihani wakapatwa na maradhi kama yale, wahakikishe kwamba wanapata madawa. Mfano TB, ugonjwa wa TB kila mtu anajua ni ugonjwa ambao kwamba ukienda hospitali unapewa dawa za miezi ngapi? 6. Na dawa zenyewe lazima ufuatanishe, usiruke hata siku moja. Ukiruka siku moja unaanza mwanzo. So huyu mtu nani atahakikisha amemeza dawa kila siku? Moja katika kazi ambayo kwamba ofisi kama hii inafanya ni hiyo. Jambo la tatu ni support and care, ni kuwapa usaidizi watu ambao kwamba wanahitaji ule usaidizi wa kimaradhi. Wewe umekuja mathalan ndo mara ya kwanza umepatwa na TB, hujui utafanya nini, utapewa ushauri, utafanya ABCD. Hayo ndo basic mambo tatu ambayo kwamba ofisi kama ile inafanya. So hiyo ya nne mtu akiongeza ni shauri yako, tunakuachia Mungu. Kwa hivyo kwa hayo machache tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Inshallah na tumalize, tumebakisha wiki moja tuingie katika Ramadhan. Wale ambao kwamba walikuwa wameahidi ile program ya iftar watasupport inshallah, tufanye hivyo inshallah. Tumebakisha wiki moja na Allah Subhanahu wa Ta'ala atatulipa. Assalamu alaykum.